Hello guys, this is a serious thing. Si jokes by the way. Nilikuwa nimelala, then I had a dream. Sasa sijui ni dream, nitaita dream ama ni vision ama ni sauti. Nilisikia sauti na ilikuwa ya mwanaume, ilikuwa inaniambia niambie fans wa Senior Dave wasikuwe wakitaja ile jina ya ule guide mkubwa. I'm sorry to say this, Mungu anisamee, anaitwa Bravo. Niliambiwa niambie fans wasikuwe wakitaja hiyo jina. Juu once hiyo jina ikitajwa iko na nguvu fulani. Hiyo jina iko na nguvu fulani, ukitajwa kuna zile spirit zinakuingia. Ukiwa na imani yako ikiwa chini, kuna spirits zinakuingia, evil spirits zinakuingia na zinaanza kufanya kazi ya ndani yako. Ni ile tu like unaona ukiwa kwa ngori ama ukiwa kwa shida, then unataja jina la Yesu, unapata kitu mzuri imehappen ama Mungu amekusaidia. So hiyo jina iko na nguvu hivyo. Once umetaja, umeshinda ukitaja taja hiyo jina, hiyo spirits zinakuingia. That's why unaona hata kule kwa Senior Dave wakati alikuwa anafanyiwa deliverance na mapastors, you saw that spirit ilikuwa inaongelea kwa Dave ndani yake, ilikuwa inaongelea ndani na ikidai pesa. Si Dave, that spirit ilikuwa ndani yake. So fans, be very keen. Mkiwatch mwache kutajataja hiyo jina. Juu kama uko na imani ya chini, something bad inaweza happen. No wonder hata ukiangalia vizuri maybe Charles alirogwa na ule jamaa. Juu that man anakaa kuwa very powerful na kishetani, na mambo na kishetani, sawa, nakuja mambo na kishetani. So guys, be warned, msishinde mkitaja hiyo jina. Mimi tu hiyo ni message nimepass. Na mwenye nadhani ni jokes, basi endeleeni kutaja. Juu mimi nimefikisha tu ripoti venye nilisikia sauti na hata sijui ni nani alikuwa ananiambia by the way. Huyu jamaa unaona ana recruit mpaka watoto wadogo, kumaanisha anaiba watoto wa wenyewe, ama mtu hata akimkosea anaiba mtoto wake, anaenda anampeleka huko kwa ushetani. Na hao watoto hata unaona hata hawana hata sweta, their body are very weak, kumaanisha anawafanyisha kazi kama slave, ile kurevenge chenye wazazi wao waliwafanyia. Juu I'm very sure watoto hakuwaokota njiani, alinyang'anya mtu kama amemkosea. Venye walichukua Baba Dave, unaona ako na Baba Dave, na wakati waliombea Baba Dave hiyo usiku, mliona hiyo spirit ilitoka ikasema anawachana na Dave, lakini anaenda kukutana na Baba Dave, na Baba Dave ataona. Kidogo kidogo hiyo spirit ikarudi na ilirudi kwa Elvis. Mliona tena venye Elvis alikuwa na act. Guys, mkuwe very keen. Hii spirit inaweza ingia mtu yoyote ule mwenye hana imani. So mwache kutaja hiyo jina. Na kuna watu wanasema tuchangie Elvis atoroke atoke hapa Kenya. Elvis hata akienda majuu, kama hiyo spirit hajaombewa hajavunja madhabahu, hiyo spirit itamuinda mpaka huko. Madhabahu itamuinda mpaka huko, na baada atakuwa wazimu ama kitu mbaya itamuhapenia. Better tu akiwa hapa na tuombe tuamini, alafu dhabihu itolewe ni muhimu. Juu hata mkisema nani mtetee Senior Dave ama Elvis ama Champe, mkiangalia karibu Senior Dave team yote iko kwa ngori, hakuna mtu ako safe. Mtu yote anafanya kazi na Senior Dave, maisha yake iko at risk. So let us just pray, have faith na kila mambo mazuri itafanyika. Since Charles aende huko, mnaona saizi wamenyamaza, kumaanisha kuna mipango wanapanga, na hiyo ni kuzubaisha Dave ati hawakuji. Mtashtukia tu pap wamekuja. Kuna mipango wanapanga na haitafaulu. Kwa maombi haitafaulu, na kama tukikaza kamba ya maombi haitafaulu, na kama tutalegeza mtaona tena kwa Senior Dave, na this time wakirudi maybe watafanya kitu mbaya. Mungu atusaidie. Guys, thank you for watching.